Kwenye Walimwengu bwana, wametoa maoni yao kuhusu event ya Mahaba Ndi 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 baada ya kudhani kutakuwa na tukio la Diamond kumvisha pete Zuchu ama ndoa. Wasikilize Walimwengu wenyewe.
Kwa kweli mimi sikupendezwa na ile situation walioifanya juzi. Kwa kweli sikupenda cause nilinunua bando langu, niko busy naangalia Wasafi. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea kwa kweli sikupenda. Mpaka saa 9 tuko macho tunaangalia wavishane pete wapi. Kwa kweli sijapenda situation ya kutuongopea.
Kwanza sijapenda, na mimi nilitegemea labda siku hiyo Diamond atamvisha pete Zuchu, kwa sababu Zuchu ni binti mzuri, mrembo. Kwa hiyo nilitamani sana aolewe na mtu kama Diamond, kwa sababu Diamond yuko vizuri. Kwa hiyo kitendo cha siku ile ya tarehe 14 kutomvisha pete, hata mimi mwenyewe sijajisikia vizuri.
Kwa nini ulivunja simu?
Na bana, mimi nilivunja simu kutokana na ile hasira kwamba nimechukua muda wangu naangalia tukio kwenye Wasafi TV afu mpaka inaenda kuelekea mwisho hamna chochote kilichotokea. Kwa sababu mimi ile kapu nilivyoiona nilikuwa na hamu nayo waitengeneze ni iwe vile baba na mama, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ilinipa attention.
Nafikiria ni plani maybe ya business ambayo wao wanayo. Yeah. Kila kitu kiko katika plani. So wao maybe walitengeneza hivyo ili wapate attention ya watu, pengine wapate watu wengi katika kitu chao ambacho wamekiandaa. Basi
Mimi kama mimi ilinipa hasira. Kwa hiyo namwambia tu Zuchu na Diamond wajichange simu yangu irudi. Mimi kama mimi
Umevunja simu
nimevunja simu.
kwa hasira
Yani ile hasira kwamba mpaka saa 7 nipo macho na wakati nishazoea kulala saa 4. Saa 4 ikifika mzazi anakufokea kitandani kalale. Afu mpaka saa 7 napunguza ni sauti ya TV, napunguza ile kama nanongonezwa kitu afu hamna kilichotokea. Bana Zuchu jipange shoga yangu.
kabisa, ila walichokiandaa nimefurahia pia. Ni kizuri, kiko unique.
Alafu cha pili, ile nahisi ilikuwa issue ya kibusiness, wameitengeneza kwamba wafanye nini? Biashara. Kama ni biashara kweli wameshafanya, lakini pia sisi tulikuwa tunaomba ile kapo ingekuwa kweli ni kapo nzuri sana. Yaani kapo ambayo ingependwa pendwa sana Tanzania na hata nje wapi ya Tanzania.
Mimi mwenyewe natamani Diamond aingie kwenye ndoa, kwa sababu unajua kila mtu anaongea lake, watu wanaongea pembeni, huyu hawezi kuoa, huyu hawezi kuoa. Lakini natamani siku moja watu wa prove wrong.
kwamba Diamond
Amoe Zuchu. Wanapendezana kwa kweli sana sana sana. Na itapendeza zaidi tukishuhudia ndoa ya Diamond Zuchu.
na Zuchu. Nimezungumza na walimwengu juu ya namna ambavyo walikuwa wakisubiri kwa hamu kabisa kuona Zuchu akivishwa pete na ijawa. Mimi naitwa Due Santana D120, unaweza kunifollow Instagram. Kariakoo tunafuata viatu na viatu tunavipata kwa Robi Sportwear. African Boy Sinza Africa sana ndio ambao wao wamenivalisha, na kama unavyoona vitambaa tunaenda kuvifuata kwa Esma Dangote, Esma Platinum, na hapa nina sample ya kitambaa changu. Asante sana kwa Vodacom, mafuta ya Radiant, Wasafi Bet.
Refresh.